Hii ni Mtoro TV.
Sheikh Walid bin Sheikh Alhaji Umar, Sheikh wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wako tumeanza huko nje ya mji Salasala, ukija unakuta vitambaa kama hivi vimejaa kwa ajili ya kumswalia Mtume Muhammad. Na yote ambayo unayofanya dunia inakufuatilia kwa kumhamasisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Palipobakia ni wewe, baada ya wewe tutasimama kiyama. Kwa hiyo Sheikh, wewe tena tabahar utakavyotaka, hapa ni kwako. Makamu haya yanatoka kwa wazee wenu yanakuja kwenu. Kwa hiyo ala kulli hali, endelea palipobakia inshallah, ili tumsimamie Mtume Muhammad.
Sheikh, kule kwenye shughuli ya tadhamun wakukubali mimi nisome dua ile ulisema jambo, na kwa adabu zile zile tupate kuheshimiana na watu wajue kama tunaheshimiana na kupendana. Kusiwe kupendana tu bila kuheshimiana. Ndio makosa yanayotokea mjini hapa. Watu wanaonesha kama wanapendana mbele ya watu, afu wakikaa pembeni wanamalizana. Si Mungu atunusuru inshallah, kama walivyotuacha wazee wetu. Tuzikane, tupendane kikweli. Fadhilatu Sheikh Walid, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, makamu ya wazee wake, makamu ya babake katika msikiti wa Mtoro, anasimama kwa sharafu hiyo. Kofia ya kwanza ni ya mzee wake Ustadh Alhadi, ndio mwenye maulidi yake, na Ustadh Adam anawasimamia wazee wake. Huu ni uwanja wa babake, yeye kaurithi, ana haki hata ya kutupangulia mambo yetu, lakini katulia kama alivyofanya Ustadh Alhadi mwenyewe. Alikuwa anatuamrisha hiki fanye, hiki msifanye, lakini katulia. Huu ni uwanja wa heshima na taadhima. Sheikh, nikukaribishe kwa ulimi wa wazee wote waliopita msikiti wa Mtoro, wanakukaribisha Ustadh Alhadi aseme na watu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yafhama innaka ta'lam wa la na'lam wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Huku upande huo haionekani kama wale watu Sheikh Rashadi wale wamekuja kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, haionekani. Muwakumbushe tu kwamba mko maulidini na hicho wanachokifanya sio cha sawasawa, na muwakumbushe nafasi ya eneo hili. Niliwahi mwaka mmoja hapa kusimama nikasema hivyo hivyo. Jirani hapa kulikuwa kuna baa. Mjomba nikumbushe inaitwaje ile baa? Safari Bar. Unajua kitu kingine kinachotusumbua hapa mjini, tumezaliwa wengi miaka hii ya 90 fulani hivi, lakini wale ambao kidogo tulipata zama fulani tunakumbuka baadhi ya mambo. Uwanja ni huu huu, eneo ni hili hili, shughuli ni hii hii. Liliwahi kutokea tukio hapa, na msikiti ni huu huu, na siku ni hii hii. Kwa hiyo wakumbusheni wale vijana kule. Hapa nyuma kulikuwa na baa inaitwa Safari. Mjomba hapa anakumbuka, atanikumbusha. Pakisoma maulidi kama hivi, ilikuwa mziki ukawa unatokea hapo uko juu sana, kiasi ambacho sauti ya pale ikija hapa maulidi yakawa hayasomeki hapa.
Na nyinyi uko ndani basi. Pakawa vurugu hapo. Sheikh Kasim bin Juma bin Hamisi wa Chewa akamwambia mmoja katika mabwana waliokuwepo hapa kuhusiana na kelele zile. Mmoja katika mabwana wale akaipokea amri ile kutoka kwa Sheikh Kasim, akaamrisha uwanja wote usome Ayatul Kursi tu. Mziki ulizimika, ile mitambo iliungua na baa ikafa pale pale. Na wala haikuwa enzi za maswahaba huko. Maana wengi nyie mnadhani mambo yale ni wakati ule wa kimaswahaba swahaba. Mjomba, hebu msadikishe ili tokea kweli?
Na kwa hakika tena hiyo amplifier iliripuka kwa sauti.
Mmeyasikia maneno hayo? Au mfalme nao atakuongeza kitu? Hiyo amplifier ilipasuka kwa kishindo, na mimi wakati ule niko hapa mduchu mduchu, hayo nimeyaona. Ukiniona mpya, wewe ndo mpya. DJ alikuwa anaitwa Fanta wa Fanta. Sheikh Hassan anikumbusha. Fanta Fanta. Wewe kama umekuja juzi, shauri yako. Sasa nyinyi mnaokuja shughuli hizi kisha mkaja kwa nia zenu mkaacha haya, wallahi chungeni sana. Mmemsikia Masudi alivyokani leo? Sio yeye, ni babake. Babake Masudi alikuwa akisoma Qur'ani hapa na babangu mimi, sauti ilikuwa ni hiyo. Masudi ana miezi miwili, si mwezi mmoja tangu amekuja, sijasikia akiitoa sauti ile. Alwaladu sirru abihi, mtoto siku zote ni siri ya babake. Adam bin Ahmad bin Abdullah kaja leo ndio alofanya vile, na ukitaka msikilize Masudi kesho hatofanya vile. Lakini nini? Sharaful makani bil makini. Hunalika daa Zakaria rabba, ipo katika Qurani kwamba hapo Zakaria ndipo alipomuomba Mola wake. Hapo Mwalimu Abdu umeona leo kalia hapo, hunalika daa Zakaria rabba. Kuna vitu vinaitwa nafha na jamuu yake nafahatu. Hivi ni vipawa ambavyo Allahu Subhanahu wa Ta'ala anavitoa kutupa sisi. Sasa wanachuoni wenyewe, hususan wanachuoni wa kitarika, wamevigawanya. Kuna nafahatu el-makani, nafahatu zamani, nafahatu shakhsiya. Zile alisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna lirabbikum fi dahrikum nafahat fata'aradu laha fa'asa ahadukum tusibuhu nafhatun fala yashqa ba'daha abada. Msalini Mtume Muhammad anasema Mwenyezi Mungu amekupeni nafha katika zama zenu katika dunia hii, kimbilieni nafha zile, zipupieni. Kwa nini? Yawezekana mmoja wenu akabahatika ikampata nafha, baada pale asiwe muovu tena, ikawa yeye ni mtu wa peponi. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Kwa hiyo kuna nafha za kishakhsi. Kuna mtu ukimuona tu wewe umepona, kama vile kuna watu ukiwaona umeharibikiwa. Wapo watu akikupitikia tu nuksi yake huna mganga atakayekutibu, na kuna watu Akikupitikia hata ugonjwa uliokosekana kupimika na tiba yoyote, akikuona tu yule umepona. Na kuna wakati huo ukibahatika kuuswibu ukaupata wakati huo, mambo yako yameharibika. Na kuna wakati ukiupata mambo yako yamebarikiwa. Ipo mijinga mijinga inakwambia hakuna siku mbaya. Nani kakwambia wewe? Anakwambia siku zote za Mungu sawa sawa. Wewe bwana wewe, neno lako ni sawa lakini sio sahihi. Kwanza lazima ujue kila sawa unachukua. Jazakumullah khair. Oh, Sharifu, sio kila sawa ni sahihi, lakini kila sahihi ni sawa. Tunaweza tusielewane hapa. Sawa sahihi, haiwezekani. Kuna kitu ni sawa lakini sio sahihi. Moja ni hiyo. Unasema siku zote ni za Mungu bwana, hakuna siku mbaya. Inawezekana kawa sawa lakini sio sahihi. Wewe unakubali kama Ijumaa ni siku bora au ukubali? Ijumaa ni siku nzuri, si unakubali? Kuna kitu kinachokosa kinyume, kwamba kuna kizuri tu kikakosa kinyume chake. Basi ikiwa Ijumaa ni siku nzuri, tafuta iko siku mbaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, kuna watu amewaangamiza fi yaumi nahsin mustamir, katika siku ya nuksi inayoendelea. Lam yanqati, iko siku ya nuksi, ole wako ikakupata hiyo, uchomoki mzee. Lakini wewe kwa sababu ndio unaambiwa kila siku unakamata kamata, hebu tutafute tukutajie mzee siku ya nuksi ni ipi, usianzie mambo yako tu. Ndio ziko ndoa zikifungwa siku hiyo zinakufa. Ukianza kusoma siku hiyo uelewi, ukisafiri siku hiyo unaweza kufika lakini usiwasili. Vitu viwili tofauti hivyo. Unafika lakini hujawasili kwa sababu umeondoka siku ya nuksi mustamir. Na sehemu iko nafahatul makani, ipo sehemu nzuri na iko sehemu mbaya. Nenda kule Wadul Muhassib, kule walipoangamizwa wenye kuangamizwa wale. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil waja'alahum ka'asfin ma'kul. Sika leo itawala hapa. Tumsalie Mtume Muhammad. Asante Sheikh Hussein. Chuma hichi kinatoka Komoro kwa ajili ya Mtume Muhammad. Pale walipoangamizwa wale ashabul fil, wote hawa mashekha kina Sheikh Sameja wanajua, ukipita maeneo yale fiki inasemaje? Ukitoka kutoka Arafa unakwenda Muzdalifa, lazima ukate pale. Unaambiwaje? Upite kwa pozi, kimbia, naweza kuangamizwa nawe. Basi hata vitabu vidogo dogo usomi Riyadh al-Badia inaweza vitu hivi. Ukifika pale sio mzuri, hapo bado wapo jamaa. Zakaria pale katika ile mihrabu alomuuliza yule mwane binti aliyokuwa akimlea, anna laki hadha, hii vitu unapata wapi? Akasemaje? Qalat hiya min indillah, hivi vinatoka kwa Mungu. Mihrabu ni pa kuswalia tu, si ndio? Mbona tunakuona kuna maepo, mandizi, sema hiya min indillah. Alivyoondoka yule binti, Zakaria alikuwa na haja zake, akasema pale na kwenda kutawasal nako. Akafika pale pale, Mungu akasema hunalika daa Zakaria rabba. Pale pale yalipokuwa anateremka yale maepo kutoka kwa Mungu, kauacha msikiti wote, Zakaria akamuomba Mungu pale mambo yake alipata. Hii napotezwa basi na sehemu hizi. Mimi nimewapa tukio hilo Na wazee hawa kabla hawajakufa wameshuhudia kweli. Hapa ilisomwa sura Ayatul Kursiyu na ile amplifier ilibutuka, ni kona tu hapo. Wengine kipindi kile silikuwa wadogo wadogo tunakaa inda ni ali, walikuwa hatujui kama tutakaa huku, lakini tumeliona mpaka leo mambo yale bado yapo. Nilikuwa nakaa kule na madrasa Mgaya, mwalimu wangu huyu hapa, mswali Mtume Muhammad. Nimeona niyaseme hayo baada ya kukerwa na zile vurugu za kule, lakini sikukerwa, huenda hawajui. Dhalika mablaghuhum min al-ilm. Na watu maadin, kila watu wana mambo yao. Wengine wamekuja hapa kwa ajili ya kasida, wengine tumekuja kwa ajili ya mawaidha, wengine kwa ajili ya hivi vinavyoshuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambavyo huwezi kuviona ila uwe na macho ya kweli. Babangu Mzee Alhadi bin Umar Kawambo wa Pongo anasema macho yako namna mbili, kuna macho malinda kichwa na macho yaonayo haki. Unaweza kukaa hapa wewe una kichwa, macho yako yanaona, lakini yanaona mifereji upate kuruka usitumbukie na usigonge na viwambaza. Lakini kuna mwingine akikaa hapa hata hivyo viwambaza havioni, anaviona hivyo vilivyotajwa na Mtume vinavyoshuka hapa. Majalasa qaumun fi baitin min buyuti llahi yadhkuruna Allah wa yusabbihunahu illa nazalat alaihim as-sakina. Mbele kwanza hafatuhumul malaika, kisha nazalat alaihim as-sakina wa dhakarahumullahu fi man inda. Kuna vitu vinateremka hapa, sio lazima uvione, lakini kubali vipo. Tatizo letu kila kitu sharti ukione kwa jicho lako hilo, haiwezekani. Lazima uwe na jicho la arifina ndio utaona. Bwana mmoja, simtaji jina, lakini katika wazee walionilea hapa Dar es Salaam, niliwahi kwenda kwake siku moja, akaniuliza vipi, uko wapi? Nikamwambia nipo. Akasema najua kama upo lakini huonekani. Si inaeleweka hiyo? Mtu mkubwa kabisa. Nilipata maarifa makubwa sana siku hiyo. Uko wapi? Mimi sikuwa makini. Ile neno uko wapi maana yake nipo, ila anapotaka kujua ni wapi, uko wapi, nikamwambia nipo. Akasema najua upo lakini huonekani. Kwani kila kisichoonekana hakipo? Kila kisichoonekana hakipo, basi huna akili kwa sababu huioni. Hamu, unajua hamu? Unashawahi kuona hamu yako wewe? Hasira zako, chuki na yale mambo mengine ya ovyo ovyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe kila la kheri, atulinde kwa baraka za wazee wetu na mashaka zetu. Mwisho niseme neno moja, mnisame. Kuna misimu hiyo shetani inamuuzi. Kuna misimu shetani na wafuasi wake wanaudhika. Shetani mwenyewe OG na chawa wake anaudhika. Maana lugha hiyo ndio mnaelewa. Hadithu nasa bima ya'lamuna, ongea na watu kwa watu wanavyojua. Nilivyosema washirika mkuelewa, lakini chawa mmeelewa. Kwa hiyo shetani naye anao chawa wake. Basi kuna misimu hiyo ikifika, kundi hili la ibilisi na hao machawa wanaudhika. Msimu wa kwanza Ramadhani. Ibilisi haipendi Ramadhani kabisa. Kwa nini? Kwa sababu kazi ya mwaka mzima alioifanya kupoteza watu ili aingie nao motoni inaharibika kwa Ramadhani, ima siku 29 au siku 30. Ikiingia Ramadhani tu Ibilisi anachukia sana, kwa sababu wale wote ambao kwamba kishawatia tiki anakwenda na kule wanaachiwa huru kwa ile Ramadhani. Msimu mwingine ashhurul hajj, alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala. Msimu huu pia haupendi Ibilisi, kwa sababu kazi yote aliyofanya mtu akibahatika kwenda kule tu akirudi, kayauma waradatuhu ummu wa, kayauma waladatuhu, kitaka kayaumi, kitaka kayauma, utajua mwenyewe na minahau yako hiyo anameremeta sawa sawa. Na msimu mwingine huu wa mfungo sita, huu ndo hautaki kabisa kuliko hata ile Ramadhani na Hija. Nawaambia ukweli kabisa. Na ndio maana ile misimu miwili hajatuma watu kuichukia.
Mtu anakataa mwenyewe tu Ramadhani haipendi, hija anaikataa yeye mwenyewe, mipesa anayo haendi kuhiji. Lakini mwezi huu aliozaliwa Mtume Muhammad, wanatoka watu na ilmu zao na kutukataza tusiyafanye haya. Huyo chawa wa Ibilisi huyo, msiwasikilize, msiwasikilize. Na hivyo kwa uzuri, kila mmoja anaingia peke yake kaburini, huyo ndio usimsikilize kabisa. Uzuri wa kaburi ni hivyo. Hata mtu kama unampenda mkeo, mtakwenda kukutana peponi, lakini siku ya kufa analia tu kidogo, kisha anakwambia tangulia, tutakutana, amfi pamoja. Yule yule alikuwa anakuta honey, baby, my love, na siku hizi majina yamekwisha, wanaitana my oxygen. Uongo. Maana nikikosa mmekufa. Lakini siku ya kufa unakufa peke yako, your oxygen, you leave her in the home. Nimekasirika, naongea Kikristo. Unakufa peke yako. Inathibiti ile yatba'ul mayyita thalatha, ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Unakwenda peke yako, mali yako haiendi, mkeo pia haendi, hata watoto. Sasa kwa ajili hii bwana, changamka we mwenyewe, wala taziru waziratun wizra ukhra. Jitahidi ukija msimu huu wa Mtume Muhammad, changamka, kwa sababu kitu kidogo tu ukikifanya kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam unapata. Mbona watu waliotunza tunza wote wamepata tena sana, kwa sababu wametunza kwa ajili ya mahaba ya Mtume Muhammad. Taa hizo walizofunga wamepata, hiyo mibendera wamepata, kupendeza kwenu mmepata kwa ajili ya Mtume Muhammad, kwa sababu yeye mtume ni wa wote, wa rahmati wasi'at kila shay, rehema yangu inakienea kila kitu. Tufanyeni haya kwa nguvu kubwa ili tuokoke. Leo tupo katika kiwanja hiki kongwe chenye kuasisiwa kwa jambo hili, na leo nimefurahi, mjomba nimemuona hapa, nimemuuliza umejivuta, akasema yeye nimechoka kuhadithiwa, nataka niwe mimi mwenyewe. Mungu akubariki, akupe afya yako, akuimarishe, usimame kama ulivyokuwa ukitusimamia mambo yetu mpaka leo tumekuwa hivi. Semeni amin. Hamumjui huyu wengi. Kesho Mnazi Mmoja pale, niwaombe kama tulivyokuja hivi. Uzuri wa maulidi hayana kadi bwana. Ukimwona mtu anataka kadi maulidini ujue ananongwa huyo. Inawezekana kawa kule kwa wanaochukia msimu. Maulidi yakimbilie, ndio ile fastabiqul khairat, kimbilieni katika mambo ya nini? Moja katika kheri kubwa kabisa, usimsikize mtu, maulidi, kwa sababu unakwenda kumuadhimisha Mtume Muhammad. Na Mtume shi'arul akbar min sha'airillah, wa man yu'azzimu sha'air Allah fa innahu fa innaha min taqwal qulub. Hakuna shiari kubwa ya Mwenyezi Mungu duniani zaidi ya Mtume Muhammad. Kumtukuza Mtume ni min taqwal qulub. Kesho tujaini kwa wingi pale. Na maulidi ile sisi wengine ndio tulikuwa tumetawasal katika mambo yetu. Maulidi ya Mnazi Mmoja, watu kwa sababu ulikuwa ndio mtoko wa mji, sawa mjomba? Watu wakija pale na wake zao na watoto wao na familia zao zote na kila kitu chao. Kweli maulidi kitaifa ni Geita, lakini Dar es Salaam ni Dar es Salaam. Dar es Salaam, Dar es Salaam. Sawa sawa. Sheikh Aziz, kesho uje mapema. Mapema kabisa, upendeze pale Mnazi Mmoja. Tutakuwa na hutuba za kutosha, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam atatajwa sana na madua mengi kabisa. Katikati ya uwanja pale tutaiombea hii nchi amani. Haijaharibika amani Tanzania bado, japokuwa kuna watu wanatamani iharibike bado, na haitoharibika Tanzania. Amani haito. Kwa ajili ya nini? Kwa sababu ya huyu amin Mtume Muhammad.
Kile kitendo cha kuwekwa siku moja sikukuu nchi hii kwa ajili ya Mtume Muhammad itabaki kuwa ni kisiwa cha amani, ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha, mpaka siku ya Kiyama. Ile kukubali serikali hiyo inayosema serikali haina dini, lakini ikakubali sikukuu ya Mtume Muhammad, watini waturi wa hadha albalad, man huwa alamin? Muhammadul Mustafa. Kitendo cha kumweka siku nzima, Mkristo haendi kazini, Muislamu haendi kazini, Majusi haendi kazini, pagani haendi kazini, hata changudoa siku ile haendi kazini kwa ajili ya Mtume Muhammad. Amani itatawala nchi hii ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha. Ndio usiku wa kesho. Sasa nitaona ajabu siku aliyokuja huyu mtu, wewe uko nyumbani eti una remote mkononi unaangalia vitu vingine. Basi kama unaumwa ndio siku ya kupona pale. Si unaumwa? Msikize Ahmad Shauq anasema, majitu babaka madihan bal da'iyan wa min almadihi tadarruun wa du'a. Katika kasida yake Wulid al-Huda, amefika pale anasema, sikujia mlango wako ya Rasulullah, eti nimekuja kukusifu. Sina ulimi wa kukusifu wewe, sina. Kwa sababu mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala kishamaliza sifa zote kwa gredi zote kwa ajili ya kukusifu wewe. Mimi natabaruku tabaruku tu, lakini nimekuja kwako hata kama unaona nakusifu kwa kasida yangu, lakini lengo langu daiyan, nimekuja kukuomba na haja zangu mimi, na dhiki zangu, na vigonjwa vya dhahiri na vingine vya siri. Watu wote si wabovu, tunaonekana nje tu wazima. Magonjwa maadi, mahisiyu na maanawi. Kuna mtu yeye anavuta sigara haipendi, lakini hawezi kuiacha tena, anaivutia chooni. Ukimwona kwenda chooni sio anaenda kwa nini? Anaenda kuvuta sigara yule. Fika kule na pap, alafu anatoka na haitaki dawa ya kuacha sigara. Mtume Muhammad tawasal kwake na vigonjwa vingine vingine. Wengine wachawi tu, hawezi kuuacha ule uchawi, addicted. Njoo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio sasa maji tubabaka madihan bal da'iyan, nimekuja kukuomba. Hii sifa sifa, kama vile mimi nikitaka kumuomba mtu, kabla sijamuomba naanza kwamba Sheikh Azizi bin Salim, anta rajulun jamilun, anta uko karibu na Said Salum Bakhresa, wewe Kariakoo yote hii yako na kusifue, mwisho kigongo ngwa, lakini mimi sijashiba leo. Ndio tunavyofanya kwa Mtume Muhammad, tunamsifu sifu. Fa idha madahtu Muhammadan biqasidati falaqad madahtu qasidati bi Muhammadi. Hata kama nitamsifu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kasida yangu, maana yake naisifu kasida yangu kwa Muhammad, lakini mimi sina ulimi wa kumsifu Muhammad kwa kasida. Sema naitiatia rangi kasida yangu, naisifia kwa kutawasal na Mtume Muhammad. Kesho tutakuwa na zafa baada ya swala alasiri. Zafa nayo ni jambo kubwa tulivyopokea kutoka kwa wazee wetu. Hata ukikaa pembeni tunaitizama ile zafa, ule umma ule unaopita ule, wewe mwambie Mungu unayoyataka unapata. Siri hizi mbona tuseme seme kabisa, ndo meza meza kutafuna nchepeni. Kaa pembeni, zafa ikipita mwambie Mungu, kwa umma huu uliotoka kwa ajili ya Mtume Muhammad, mimi nikose kodi kweli? Kwa umma huu hawa hawataki chochote, wanamtaka wewe na wanamtaka mtume wako. Mpaka leo mimi watoto wangu hawajaenda shule kweli? Alafu uone itakavyokuwa. Idhil fata hasba i'tiqadihi rufi wa man lam ya'taqid la yantafi. Tuliambiwa na wazee wetu, Mungu awarahamu. Mtu ananufaika kwa itikadi yake, asokuwa na itikadi yapati kitu. Msoleni tena Mtume Muhammad. Tutazunguka mji wote huu kwa njia zilizopangwa, tutarudi tena pale kiwanjani, tutaswali magharibi, tutakwenda kujipumzisha kidogo. Baada ya Isha mubasharatan tutakuwa na salatu ala nabi ya kutosha, tutamswalia Mtume, tutafanya kasida atakazojaliwa, hutuba, lakini mwisho tutapata ghayatul maulid. Baada ya ghayatul maulid tutapata faidatul maulid.
Faidatul maulidi nini? Ni ile dua hii, Allahumma ya basital yadaini bil atiya, nunua, nyanyua mikono yako muombe Mwenyezi Mungu mambo yako. Ndio sababu ya kuwekwa mambo haya. Hawayapendi watu mambo haya kwa sababu ni wasila ya sisi kufanya tuongoke na kufanikiwa. Ndio wanatia dosari, hayafai. Lakini huoni japo wanavyosema yanazidi kushamiri. Niwaombe kwa haya, nimechukua muda mrefu sana. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri kwa baraka za wazee wetu walioasisi mambo haya.
Amin ya Rabb.
Sisi tupite mle ili tufike huko ambako wao walifika.
Amin.
Turudi kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa nyoyo zetu ni zenye kusalimika. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.